Yes, Peter Shalulile ajiunga na Young Africans ni moja ya taarifa ama habari ambayo inaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kabla hatujaenda mbali nikukumbushe tu kwamba make sure una subscribe ili uwe mwanafamilia wa kwanza kabisa kupata update zetu kila tukikuwekea hapa. Kumbuka sisi tunakuwekea taarifa ambazo ni za ukweli na uhakika. Kwa hiyo make sure una subscribe, lakini pia una turn on all notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata update zetu zenye ukweli na uhakika. E bwana, Peter Shalulile aliyekuwa mchezaji wa zamani wa Mamelodi Sundowns amejiunga na klabu ya Young Africans. Nikukumbushe kama ulikuwa hujui, Peter Shalulile ni mchezaji ambaye alikuwa mchezaji huru kwa maana aliagwa na Mamelodi Sundowns baada ya msimu kukamilika. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye Young Africans wamemchukua akiwa hana timu, hawajamvunjia mkataba wala hakuwa na timu yoyote. Kwa hiyo wamemchukua akiwa kama mchezaji huru. Peter Shalulile ni mchezaji ambaye ni mzuri sana kiukweli. Nakwenda kukupatia historia yake kidogo hapa ambayo mimi naifahamu. Peter Shalulile ambayo ama historia ile ndani ya klabu yake ya Mamelodi Sundowns ambayo ameitumikia kwa miaka 6 mfululizo. Yes. Peter Shalulile alijiunga na klabu ya Mamelodi Sundowns mwaka 2020 akitokea Highlands Park. Amedumu ndani ya klabu hiyo kwa miaka mitano na miezi kadhaa, tunaweza tukasema miaka 6 mpaka sasa. Yes, miaka 6. Peter Shalulile amecheza michezo 178, michezo yote ukijumlisha michezo ya ligi kuu ya South Africa, lakini pia michezo ya klabu bingwa pamoja na shirikisho. Peter Shalulile amefunga jumla ya magoli 92. Magoli 92 ya ligi ya South Africa, lakini pia alifanikiwa kupata jumla ya asisti 22 ndani ya miaka yote 6. Amepata asisti 22, magoli 92. Amekosa mechi 19 ndani ya miaka 6 yote. Mechi 19 ndo mechi ambazo Mamelodi Sundowns walipoteza, akiwepo Peter Shalulile. Peter Shalulile ni mchezaji ambaye hawezi kusahaulika ndani ya kikosi cha Mamelodi Sundowns. Ni mchezaji ambaye amewahi kushinda kile kiatu cha ufungaji bora ama Golden Boot mara 3. Ni mchezaji ambaye katika historia ya wafungaji ndani ya South Africa ama nchi ile ya South Africa ni mchezaji ambaye ana historia ya kipekee, historia ya kubeba kiatu cha ufungaji bora mara 3 mfululizo. Haikuwahi kutokea kabla kwa mchezaji yeyote wa kigeni ama wa ndani ya South Africa kubeba kiatu cha ufungaji bora ndani ya mara 3 mfululizo. Kwa hiyo Peter Shalulile amekuwa mchezaji wa kwanza kufanya hivyo akiwa South Africa. Peter Shalulile amefunga jumla ya magoli 130 akiwa na Mamelodi Sundowns, jumla ya magoli 130 ukijumlisha magoli yote, yani magoli ya mashindano yote, magoli ya klabu bingwa, magoli ya ligi kuu, lakini pia magoli ya shirikisho na mashindano mengine ambayo ameshiriki huyu Peter Shalulile akiwa ndani ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo Peter Shalulile tunapata picha yake kwamba ni mchezaji wa aina gani. Peter Shalulile ni mchezaji ambaye kwa mtu yeyote anayependa soka ama anayelijua soka hana wasiwasi ama hana hofu naye, licha ya kwamba umri wake kidogo umeenda, lakini bado ni mchezaji ambaye anaweza kukupa matokeo mazuri sana kwa sababu uwezo wake bado ni mkubwa na unamruhusu kufanya makubwa. Sasa amesainiwa Young Africans, unategemea atakuja kufanya nini ndani ya kikosi cha Young Africans? Kwa upande wangu mimi naona kama Peter Shalulile anakuja kama mchezaji ambaye anakuja kuingia kwenye mfumo moja kwa moja, lakini pia ni mchezaji ambaye anakuja kufanya balaa kubwa sana pale ndani ya kikosi cha Young Africans. Hii Young Africans ya msimu ujao inakwenda kuwa ni moto, kwa maana huu usajili wa Peter Shalulile alafu na usajili mwingine ambao wamefanya, bwana, Young Africans inaenda kuwa ni klabu ambayo ni hatari sana.
Kwa hiyo Peter Shalulile rasmi ni mwananchi na alishatambulishwa kwa sababu Young Africans wao wenyewe wamechapisha kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na kwingine, wakimtambulisha Peter Shalulile kwamba ni sasa rasmi ni mchezaji wa klabu ama ni mchezaji wa wanajangwani hawa. Kwa hiyo bila shaka na mimi nakujulisha kama ulikuwa hujui, Peter Shalulile rasmi ni mwananchi. Anakuja kukiwasha pale Jangwani. Mimi sidhani kama atapata changamoto, kwa maana ni kama anakuja kucheza Mamelodi vile, kwa sababu ile ya jezi ambayo alikuwa anavaa kule ndo jezi anaikuta huku, rangi ile ile. Kwa hiyo hawezi kupata changamoto. Nafikiri atakuwa kila akiuona uzi wa Young Africans anaona kama yupo nyumbani Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo tutegemee makubwa, tutegemee kuona akipindua matokeo ama akifanya makubwa sana. Lakini swali langu kwako na kuacha na swali hili hapa, utaniwekea majibu hapo kwenye comment section kwamba unaona Peter Shalulile akiendeleza ile historia yake aliyofanya South Africa, kwa maana akishinda kiatu kile cha mfungaji bora mara tatu mfululizo au hata mara moja, ama unamuona akiishia wapi Peter Shalulile? Tuwekee majibu yako hapo kwenye comment section kama wewe ni mwana Young Africans, lakini pia mwana michezo ama unaipenda michezo. Tuwekee hapo maoni yako kwenye comment section. Kabla sijaondoka nikukumbushe tu, make sure, hakikisha kwamba una subscribe ili uwe mwanafamilia wa kwanza kabisa kupata update zetu zote tunazokuwekea hapa. Usiondoke, bye bye.